Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tukiishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa itatakikana tunaposoma kitabu hiki tukipitia qasas man kana qablana, ambao ni moja imechukua hais katika Qur'ani ya kuzungumziwa namna gani wale waliotangulia walivyopambana na mitihani tofauti tofauti katika kule kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna walivyosubiri wakati walipokumbana na mitihani ile. Leo mwanadamu anapopambana na mitihani midogo huwa analalamika. Taslia ya kukufanya wewe uone ile mitihani inakufikia katika kutekeleza majukumu ya kuwaita watu kwenye khairi na kwenye njia iliyonyoka ni ndogo sana kuliko yale ambayo yaliwafikia walokuwa kabla yetu sisi. Na haya utayapata vipi? Unaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipitia zile kasas na mawaqifi za anbiya, misimamo ya manabii wa Mwenyezi Mungu walivyopambana na kaumu zao, na wale kaumu walivyokuwa na i'radh, walivyokuwa wanakataa zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu za Mwenyezi Mungu zilizowafikia. Katika haya yote kuna mazingatio makubwa ambayo wewe leo unapopata mitihani midogo tu unaanza kubabaika, lakini namna ya kuondoka katika hali hiyo unayohisi ni wewe kusoma zile kasas waliokuwa kabla yetu sisi, bal hata na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile mitihani aliyoipitia akiwa Maka na hata akiwa Madina. Maka ilikuwa ni siraa baina ya jabhatain, al-kuffar wa ahlul iman, lakini Madina kuliongezeka na ahlun nifaq, ambayo ahlun nifaq ilikuwa ni shida kubwa zaidi, kwa sababu ni watu wahudhuria katika misikiti, waswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakafikia kiwango hata kujenga msikiti wao iwe ni namna ya kumvuta Mtume aende kwenye msikiti ule, wapate fursa ya kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akapewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auvunje msikiti ule, kwa sababu haukujengwa kwa ikhlasi kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masjidu Dhirar ni msikiti uliojengwa kwa sababu ya kutaka kumdhuru Mtume na kuwadhuru Waislamu na kuidhuru ile jamii ya Kiislamu. Sasa haya yote yatupe nini sisi? Yatupe kuwa, yatupe nguvu wakati tunaposhikamana na haki na sawa, yatupe nguvu namna ya kutaamaliana na wale ambao ni aadau hadha din, maadui wa dini hii, namna gani tutaweza kuwasubiria maudhi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe na ufahamu mzuri wa kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.